Ujumbe wangu uliobeba somo la leo unasema unyenyekevu kwa Mungu huondoa kalenda ya wabaya. Unyenyekevu kwa Mungu huondoa kalenda ya wabaya. Haya majitu yanayofanya kazi za gizani yanatakaga kuzidi hata Wakristo akili. Yana mpangilio wa kumtesa mtu. Unaweza ukatoa moja ukabaki na 10. Unaweza ukakaa kanisani lakini bado wewe ni mfungwa. Wanakutolea kifungo kimoja. Wanaweza wakaweka vifungo hata 10, hata 50. Ukikalia haleluya haleluya, lazima ukandamizwe na adui. Ni kwa nini nimesema unyenyekevu huondoa kalenda ya waovu? Unyenyekevu ni nini? Ni lazima unapokuwa umeamua kuishi kwa kumtegemea Mungu, lazima ushike neno unaloagizwa na Mungu. Lazima uishi sawasawa na maagizo ya neno. Hakuna uzoefu. Lazima ukubaliane na maagizo, na ndio unyenyekevu wenyewe. Lazima, kama Biblia inasema mwenye imani ataishi kwa imani, lazima uamini kwanza ili uishi kwa imani. Kama maandiko yanasema mwenye roho ya kusitasita moyo wangu hauna furaha naye, ukisitasita ujue Mungu hawezi akakufurahia hata siku moja. Unyenyekevu. Chanzo cha ushindi ni unyenyekevu. Kutii. Tutajifunza wenye viburi na wanyenyekevu ni watu gani walioshinda. Nimesema hivi, Mungu haangalii una muda gani umeokoka. Ukienda kinyume inakula kwako. Unyenyekevu. Asikudanganye. Unyenyekevu. Unyenyekevu ndio watakaolisi mema. Biblia inasema, ikiwa ni pamoja na kuishi bila magonjwa ya kuonewa onewa, ikiwa ni pamoja na kupata ulinzi, ikiwa ni pamoja na kupata baraka. Chanzo cha yote hayo ni unyenyekevu, kukubaliana na Mungu. Na ndio maana akasema tusitegemee akili zetu wenyewe, bali tumkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yetu. Unyenyekevu. Nikuombe tu nipe masikio yako, kwa sababu somo ni refu kidogo, tutakimbizana na muda. Hapa nitaanza na maandiko ya kuweka akili yako vizuri, ndio naingia kwenye somo. Ninapokuwa ninasoma andiko, uwe makini kulitafakari na kuchukua maamuzi. Methali sura ya 11, hiyo inatuweka vizuri akili zetu na mioyo yetu. Methali 11 mstari wa 2, tutasoma wa 6, tutasoma wa 8. Kijapo kiburi ndipo ijapo aibu. Oho. Oho. Kijapo kiburi ndipo ijapo aibu, bali hekima. Hebu fikiria, nisimame kwanza. Kijapo kiburi ndiyo inafuata aibu. Jifanye unajua sasa. Bali mkitii na kunyenyekea mtakula mema ya nchi. Bwana hajasema chukua uzoefu, amchukulie uzoefu Mungu. Tii, nyenyekea, uwe mwanafunzi wa Yesu.
Nyenyekea. Kijapo kiburi ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa na wanyenyekevu. Aha. Ah. Ah. Kiburi inayofuata kuaibika mtaani. Ukitupa nguo barabarani huko unaanza kwenda unaserebuka barabarani, alafu anasema huyo ameokoka. Si aibu eh? Kataa, kataa kukaa kwenye hilo kundi la watu wenye kiburi. Mstari wa 6, haki yao wenye haki itawaokoa. Haki yao wenye haki itawaokoa, bali wafanyao fitina watanaswa kwa hila yao wenyewe. Aha. Ah. Mstari wa 8, mwenye haki huokolewa katika ziki, mtu mwovu ataingia badala yake. Kazi kwako kukubaliana na andiko, kazi kwako kupuuzia. Kikumbana naye huko ndio utajua. Kumbe ukitii na kunyenyekea, wapo ambao watakuja waingie kwenye zamu yako ya kuugua, waugue wao. Waliokuwa wanataka upagawe na mapepo wanapagawa wao. Waliokuwa wanataka uachane na kwenye ndoa yako wanaachana wao. Wanaingia badala ya mwenye haki. Wanataka uwe maskini mpaka ushindwe ukoswe hata chakula, wao ndio wanakuja kulala njaa. Alimradi ujue msimamo, ujue nyendo. Biblia inasema hivi, neno la Mungu halitakiwi kupunguza wala kuongeza. Watu wako wanajadili hata neno la Mungu. Si unajua kama vile gololi, si unajua habu ya baiskeli kama gololi zikiwa 18 zikabaki 16, inaenda inalia kacha kacha kacha. Inajulikana hii imevunja gololi. Unahoji neno la Mungu, kazi yako wewe ni kulifanyia kazi na kufata unavyoagizwa ili uwe mshindi, sio kujadili. Anasema ukipunguza nitakupunguzia mema, ukiongeza nitakuongeza mapigo. Unyenyekevu. Kumbuka ujumbe ni unyenyekevu. Haleluya. Tukasome Zaburi sura ya 50 mstari wa 16. Zaburi 50:16. Bali mtu asiye haki Mungu amwambia, una nini nawe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Una nini nawe? Kumbe hata kwanza kulalamika kwa ajili ya neno la Mungu paka uwe na kitu, sababu ya kudai. Mimi nimeokoka, mbona hawa wananichafua? Uwe na sababu ya kudai. Una nini nawe? Huyo ni Mungu anayesema. Mtu mwovu anaulizwa, una nini nawe? Sio eti naijua kuisoma Biblia. Una nini? Hezekia alipougua aligeukia kwenye ukuta, akaanza kumulilia Mungu, anamwambia Baba, kumbuka. Sasa alikuwa na kitu, lakini taarifa za kwanza alikuja akaambiwa, wewe mzee unakufa, angalia unakufa, huu ugonjwa ni wa kukuua. Lakini kwa sababu alikuwa na kitu akaanza kudai, kumwambia Baba, kumbuka, kumbuka. Kumbe ni lazima uwe mnyenyekevu ili pale Mungu akiruhusu wakupime, udai kwa haki. Udai kwa haki. Una nini nawe?
Lakini hapa amechambua akasema, bali mtu asiye haki Mungu amwambia. Hajasema wote, hajasema wanafunzi wa Yesu wote. Mtu asiye haki ndio anayehojiwa. Kumbe wewe ndio inatakiwa uanze kujikagua, hapa nilipo ni sahihi? Huu mwendo nilionao ni sahihi? Sijui kukumbana na swali, una nini nawe? Una nini nawe? Paka neno langu liweke kinywani mwako. Nitairudia kwa mara ya mwisho. Bali mtu asiye haki Mungu amwambia, una nini nawe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Ona uzuri wa Mungu. Nimeanzia haya ya kutuweka vizuri. Ndio muda wa pale tunapoendelea na somo letu, we unatengeneza. Huwaga hamna kuchelewa kwa Mungu. Unatengeneza pale ulipokosea, unasema na Mungu wako, Baba, kweli hapa nilikosea. Kwa sababu leo somo ni la vita, la kuwa mnyenyekevu. Naomba msamaha, hapa nilienda kinyume, nisije nikaingia kwenye kundi la hilo swali kuulizwa nina nini. Unatengeneza na jirani yako hawezi akajua kwamba ulikuwa unatengeneza. Ndio uzuri wa Mungu. Sasa moyoni unasema, unatengeneza, uingie kwenye kundi la watu wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kutengeneza ndiyo akili, bali ushupavu wa moyo ndiyo chanzo cha kumsaidia adui. Kutengeneza ndiyo mwanzo wa maarifa. Twende kwenye somo sasa. Wafalme wa Pili sura ile ya 7 mstari wa kwanza hadi 20. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Mstari wa pili. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akimtegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Ona sasa watu waliojikinai kwa kiburi. Habari njema inakuja, wewe unasema haiwezekani. Utaona sasa huko mwishoni huyo akida yaliyompata. Kile alichokisema mtu wa Mungu Elisha yakawa hayo hayo. Usipingane na Mungu. Kumbe Mungu akisema kukuponya, shikilia, usiingize mawazo yako. Akikuahidi Mungu kupitia neno lake, shika, usipingane ukamsaidia adui kukumalizia. Shika, shika. Na kushika ndio unyenyekevu wenyewe, kuamini ndio unyenyekevu wenyewe. Unapinganaje kama hili jamaa hili linasema eti Mungu hata angefungua madirisha mbinguni haiwezekani watu kula, wana njaa hivi. Samaria walikuwa na njaa, si ndio maana mtu akiwa hana kitu watu wanapendaga kukariri kwamba huyu atavipataje huyu, alafu akivipata bado wanahoja amevipataje. Wakiona siku zinaendelea, jamaa alikuwa mwembamba anaanza kunenepa, wanaanza kumkiri sasa Mungu, jamani, Mungu huyu jamaa tulikuwa tunamuona mara walale njaa, mara wafanye. Usipingane na Mungu.
Hata akimbariki jirani yako, we kubaliana ili ije zamu yako ya kubarikiwa na wewe. Unapingaje sasa? Ulimuumba wewe. Unawekaje maswali? Si unataka uishie njiani? Unapakaziaje? Huyu akida huyu walikuwa wanamtegemea Samaria. Sasa ule unani sasa haiwezekani. Hii njaa hii, njaa hii. Haiwezekani. Mungu wa wapi sasa? Mungu wa wapi? Mungu wa wapi? Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi, ambaye hakuna neno lisilowezekana. Kwake yote yanawezekana. Hata kukuponya inawezekana, kukufanya kuwa tajiri inawezekana, ulikuwa huna mtoto kupata mimba inawezekana, kuolewa wewe ambaye hujaolewa inawezekana. Ni namna gani tu unapokea na kumwamini Mungu. Ukiweka hii, watu wanajihukumu wenyewe, inawezekanaje mimi? Nani akusaidie? Li ugonjwa hili lina miaka mingi, nitaponaje? Nani akusaidie sasa? Wewe mwenyewe umekubali. Wewe mwenyewe umekubali. Hata kibinadamu tu, ukiitwa ofisini unahojiwa, halafu wewe unajibu kivyako, watakusaidiaje? Sitabidi wakupeleke lock up akili ikae vizuri. Halafu tarehe inayokuja ndio waje wakuhoji. Ndio Mungu anaweza akakuacha ukapigwa. Si unahoji. Kuna mama mmoja alikuwa ananiambia, tena yeye alikuwa ni wa imani nyingine, sasa hivi tuko naye huku. Anasema watu wanamwambia hata humu humu eti hawaponagi mapepo. Tunaendaga tu. Yaani unamkatisha tamaa mtu asije. Halafu unategemea wewe uwe mzima. Nilishangaa kweli. Hawaponagi. Kwa Yesu lipi lisilowezekana? Eti Kristo lenyewe ndio linasema. Linamkazia huyo wa nje eti hawaponagi mara Freemason, eti na wa humu Freemason. Mimi nakwambia sasa hata kuniloga uwezi. Sikatishe tamaa watu bana. Ona, unapomkatisha tamaa huyo akiendelea kuwa mgonjwa, usitegemee wewe utakuwa mzima, lazima utakuja kuugua. Tukuje kukuchape makofi hapa. Unaonaje wivu wa kuja kuombewa? Nimekwambia hivi, hata ukiniona mimi nina mkonga usiseme ameiba. Nimeibaje sasa? Si useme tu Mungu amembariki, si ndio? Sasa ukipewa lift ndio unaenda unaangalia dali gari siwaka zina singboard. Jiksamu. Si ukae tu utulie, si umepewa lift. Kaa utulie. Hata Mungu akikuponya kaa utulie. Na wengine waambie njoo, Yesu anaponya. Sio unamvunja moyo. Unamvunjaje moyo? Mimi nilishangaa kweli. Yaani bana. Nimesema tunajifunza kwa wanyenyekevu na kwa wakaidi. Mstari wa 3. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tuingie mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Mstari wa 5. Wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende paka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Mstari wa 6. Kama Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama mfalme wa Israeli awajilia Amewaijilia wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje kupigana nasi. Mstari wa 7. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza, bado wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile, kama ilivyokuwa wakikimbia wapate kujiponya nafsi zao. Mstari wa 8. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala wakanywa, wakachukua fedha na dhahabu, wakavaa, wakaenda wakavificha, wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu wakaenda kuvificha. Mstari wa 9. Ndipo wakaambiana, mambo haya tuwafanyayo si mema, leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza mkingoja hata kutakapopambazuka, madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Basi wakaenda wakaita mabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika kituo cha Washami, na tazama, hapana mtu yeyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa na hema zao kama walivyoziacha. 11. Na mabawabu wakaita wakawaambia watu wa nyumba ya mfalme. 12. Mfalme akaondoka usiku akawaambia watumishi wake, sasa nitawaonyesha ninyi nilivyotutendea Washami. Wanajua ya kuwa tuna njaa, basi wametoka kituoni ili kujificha kondeni, wakisema watakapotoka mjini watawakamata hai, tena tutapata kuingia mjini. Wana Mungu alivyo mzuri sasa, wanajichanganya changanya, eti tukimbie kwanza. Majamaa yameshakula makoma, yani kishindo cha makoma tu wakahaha, yameshakula, eti tuwasubiri wakati wanatoka. Wapi sasa? 13. Na mmojawapo wa watumishi wake akajibu akasema, kumlazi baadhi ya watu na watwae farasi watano katika hao waliosalia waliobaki ndani ya mji. Tazama, wamekuwa kama mkutano wote wa Israeli waliobaki ndani yake. Tazama, wamekuwa kama mkutano wote wa Israeli walioangamia. Tutawapeleka tukawaone. 14. Basi wakatwaa magari mawili na farasi zake. Mfalme akawatuma kuwafuata Washami akasema, enendeni mkaangalie. 15. Wakawafuata mpaka Yordani, na kumbe njia yote ilikuwa imejaa mavazi na vyombo walivyovitupa Washami wapate kukimbia upesi. Watu wale walitumwa wakarudi wakamwambia mfalme. Basi watu wakatoka wakaziteka nyara hema za Washami, ikawa kipimo cha unga mzuri kikauzwa shekeli, na kipimo na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, sawasawa na neno la Bwana. 17. Na yule mfalme, jifunze hapa kwenye 16, neno lilivyosemwa na Mungu likawa vile vile, pamoja na kupinga yule akida, bado lilitendeka vile vile. Nataka nikwambie, ahadi ya Mungu haiwezi ikabadilishwa na mtu awaye yote. Ukiamini Mungu anaenda kukutendea sawasawa na alivyosema. Ni wewe tu unapokeaje hilo neno.
Lilitendeka vile vile na watu walikula wakashiba, na njaa iliishia hapo. Naye mfalme akamweka yule akida ambaye alitegemea mkono wake, akasimamia watu langoni, na watu wakamkanyaga langoni, akafa kama alivyosema yule mtu wa Mungu aliyenena hapo mfalme aliposhuka. Unaona? Ogopa mtu anayetumia neno afu wewe unabadilisha. Utakocha. Huyu jamaa akaja wewe si mbabe, unajifanya mbabe. Simama sasa hapo langoni hapo. Watu walipoambiwa njaa imeisha, tendeni kwenye unga huko. Kanyaga kanyaga. Wewe huu udongo mavumbini utarudi. Akawa imeishia hapo ubingwa wake yule akida. Akafa kwa kukanyagwa kanyagwa. Lakini alitaka kuonyesha ubabe na Mungu. Haiwezekani Mungu kuiondoa hii njaa. Nataka nikwambie wewe ambaye una tatizo, njoo kwa Mungu ukiwa unamwamini Mungu, tatizo lako ni lazima liishe. Uje ukiamini. Unaweza ukajichelewesha kwa fikira zako, kuona haiwezekani, kupona haiwezekani, kuona wachawi wanaenda kukoma. Ukiona haiwezekani, wataachaje sasa? Wewe moyo wako unaona haiwezekani, wataachaje? Hebu muamini Mungu. Sasa hivi tunaenda kwenye masika. Lima ukijua kwamba msimu wa kuvuna lazima nivune. Wewe ukiona kwamba wanaoendaga kwa imani ndio washindi. Mimi nimejifunza kumbe wenye imani ndio washindi wanaomwamini Mungu. Kuombewa ni ziada, lakini moyoni ujae kumwamini Mungu. Lazima majibu yatokee. Lazima kupona. Lazima. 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 Kuna jamaa mmoja walimleta huko, ana madonda miguu yote, sijui kama yupo, na pressure, halali usiku, analalaga amefungua milango, upepo hamna, hewa hapati. Tena aliletwa tu na mtu wa mataifa ambaye hasali. Tulishangaa anaingia humo zoni, nimemleta huyu. Anasema madonda yanauma kweli. Mimi nilimtamkia akiwa kama huko. Nikasema ili umwamini Mungu, maumivu sasa hivi ya vidonda ya nyamaze kuanzia huko, pokea uzima. Sha. Sasa hivi anakujaga kwa sababu nimeshamuona, nilimwombea na alikuja hapa siku moja akaniambia mwenye kipala kipala hivi. Sha. Anasema siku hiyo hiyo pressure. Sasa hivi analala amefunga madirisha. Maumivu ya vidonda, pressure, kuamini. Ona, unaweza ukaanza leo tu kuombewa na ukapona leo leo ukiamini. Ila ukibishana bishana moyoni utakuwa kama hili la akida hili lililofia njiani. Kwani ana hasara Mungu sasa? Unabishana na Mungu. Unabishana na Mungu. Wewe chukulia mtu ambaye anachanganya. Mara kwa waganga, mara mizimu, hawaponagi. Hebu kuwa na msimamo mmoja uone sasa. Hata wachawi hawapo. Wewe unawatengeneza wewe mwenyewe. Mara ukaoge dawa njia panda. Mara uende kwenye vijumba vya mzimu. Mimi ndio nani mtoto wenu? Hafu hapa Jumapili tena. Nafikiri Mungu anaendaga na maigizo.
Haendi na maigizo. Kitaka maigizo sukajiunge na akina Senga na akina Kingwendulile. Manze kuambizana kwa kweli mwana wane akitambi hivi. Kwa kweli mwana wane. Kwa Mungu nyosha. Ukitaka majibu ya Mungu eleweka, nyosha. Yeye hachelewesha, yeye hachelewi. Haya. Mchawi anakuwa analia macho tu hivi. Ulogeki. Nani sasa wa kukuloga? Mimi nilisemaga tangia mwanzo, makanisa ambayo hayarushi YouTube, hata ukisema wachawi watakujua wale wa kanisani ndio wataenda wanakusema. Sasa hivi mimi nasema, nyie mtanisema huko na YouTube wataniona wachawi wa hapa, wa Tanga, wa Kenya. Sasa mimi nasema silogeki. Yaani wewe ukinishangaa mimi nakuona yani wewe bado kweli, kwa sababu mimi wataniona na wa mbali. Na wachawi waka wanasafiri kwa masaa. Uongo kweli? Sekunde zilo wameshakufikia. Usiku huo huo wanabeba wanaenda na wewe Nigeria. Fanya mchezo nini? Paka ruhusu kuwa ndani ya Kristo. Ruhusu na yeye awe ndani yako. Nguvu ya Mungu ianze kufanya kazi. Kwa nafikiri hivi utajipendekeza kwa watu ambaye huwajui. Mimi kwanza sifuatilie hata majina, sijui. Watu wa nje wengine wananiambia fulani alikuwa na sijuaki. Sasa mimi nianze kuwafuatilia. Hela za Katonda ni za kwake au ya nini? Si bora nikuombee uendelee kupanda juu. Inanihusu nini? Wewe na wewe uliyeko, yani mimi nikuombee uendelee kunenepa. Sio kwamba nianze huyu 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 nini sasa? Si unajiharibia tu. Mimi nakuombea mema, pokea mema. Unaona wengine sikiliza, ukimwombea mema mwenzio na wewe ndiyo mema unayakaribisha. Ukiomba mabaya kwa mwenzio usitegemee mema tu wewe. Sasa usitawatesa sana wenzio. Nani akubariki sasa? Kama bado hujakaa vizuri alafu naomba mabaya kwa wenzio, yakikaa vizuri. Mimi naonaga hata wanaomiliki gari kipindi cha masika, akifika kwenye dimbwi anaingiza gari yake kwenye dimbwi pole pole, asiwamwagie maji au atembea kwa miguu. Vile vichwa vibovu sasa 80, alafu inakuangalia kwenye site mimi inacheka. Siku mbili yenyewe unaikuta gari iko garage. Nampu. Isiwe fimbo. Maisha yako mazuri sio fimbo ya kumchapa mwingine. Muombee. Kama sisi ni kuombeana mazuri tu, anayeumwa tumuombee apone. Pale ana njaa tumuombee apate, Mungu amwezeshe apate chakula aweze kujilisha. Bwana Yesu asifiwe. Yule akida yule akawekwa mlangoni, wakamkanyaga kanyaga. Watu walipoingia ni kukanyaga tu. Kwa nini? Kilichofanya akawekwa kuwa mlinzi tena kwenye lango ni nini? 18. Ikatukia kama vile yule mtu wa Mungu alivyomwambia mfalme, kipimo viwili vya shairi kwa shekeli na kipimo cha unga mzuri kwa shekeli, ndivyo itakavyokuwa kesho panapo saa hii katika lango la Samaria. 19. Na yule akida akamjibu mtu wa Mungu akasema, sasa tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akasema, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Unaona mtu wa Mungu alivyomwambia. Na unaweza ukawa unabisha uponyaji wa Mungu na wewe usipone kwa neno. Si unapingana kama huyo alivyokuwa anambia mambo, jambo hili litatokea lakini kwako halitatokea. 20.
Ikampata vivyo hivyo, kwa kuwa watu wakamkanyaga langoni, akafa. Kama ilivyosemwa, akafa. Utaona huyu akida kilichomuua ni kiburi, jeuri. Hakuwa mnyenyekevu. Kiburi. Hivi si unaonaga mtu hata mwenye pesa anasema nina hela paka naumwa. Kama yule aliyetengeneza Titanic akasema hii meli hii hata Mungu hawezi kuiharibu. Ilienda tilipu hii. Watu wana kinaigi. Mwingine unakuta watoto tu wako shuleni anatesa mtaani. Ulisi wa mtoto ni elimu, kusomesha. Alafu anakuja wanamaliza watoto bila bila. Kweli walikuwa wanasoma private lakini bila bila. Badala ya kuomba Mungu, najitahidi kweli Mungu anisaidie watoto wangu wasome. Sasa kimekuwa kiboko. Mwanae anasoma wapi? Elimu nzuri iko. Sasa kale ka mwenzangu na mimi kaptula imechanika, hata kiatu akana kanaenda na yebo. Unashangaa kanakuja eti ndio kabunge au kakurugenzi. Wewe wa kwako suruali hapa hivi. Mdomo wako anaweza akawa ndio mchawi wako wa kwanza. Kiburi. Nimesema unyenyekevu ndio chanzo cha majibu yako ya kushinda. Kukubaliana na Mungu. Kushinda. Kukubaliana na Mungu. Ukipingana na Mungu lazima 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 ufeli. Nimesema hivi, haijalishi unamiliki nini, haijalishi una nini. Kana na Mungu ndiyo chanzo cha kuharibikiwa. Ukiingiza tu mawazo yako kujiona unaweza peke yako. Ona, ukimtanguliza Mungu kwa kila jambo, unaanza kushinda kirahisi rahisi tu, na hutumii nguvu. Hata maombi yako hutumii nguvu, kirahisi rahisi tu. Si Mungu yumo moyoni? Ukiingiza akili yako, ndiyo maana utapiga kelele we. Nafikiri Mungu anaangalia makelele. Ona, mimi waga saa zingine wimbo tu hapa kwenye kusifu na kubudu unaniingia kabisa, yani una yani hapa nimepona na kupona. Wimbo tu. Kwa sababu mimi naona kwamba hapa nimeshamaliza kila kitu. Sasa je, yani ni msifu hapa paka nani waga wananicheleweshaga tu hawa kwa kile mmoja, naomba niombe, yaani tangia sifa zinaanza paka unaenda kulipua. Ah bana, kuna ugonjwa gani sasa? Ona, na ukishamweka Mungu moyoni, ndio muda sasa wa kukataa magonjwa. Unakataa, yeye anapasisha. Ah, umechagua kunicha mimi, kutembea na mimi, kuniamini mimi. Ah, hivi unataka kuniambia Mungu ana upendeleo? Ah, Mungu ana upendeleo? Ah, bana, ana upendeleo wapi sasa? Sisi wote ni wa kwake. Ni namna gani tu wewe umesimama? Sisi wote ni wa kwake. Ni namna gani tu umesimama? Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 18. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa kwanza Hadi wa 18. Amri hii ninayokuamuru leo mtaishika kuitenda, mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwaapia baba zenu, nanyi mtaimiliki. Mstari wa pili, nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utaishika amri zake au sivyo. Kumbe Mungu waga anaruhusu saa zingine tumajaribu ili aone. Si unaona eh? Roho Mtakatifu waga mzuri. Unajua nimekasahau kale kani sasa. Lakini vimeanza kujema vyenyewe tu. Kale kwenye maandiko kale nilikuwa nimeandika. Sasa hayo nimeandika hayana somo lenyewe kama ni sasa leo, lakini Mungu alivyo mzuri sasa. Tunamaliza vizuri, tunamaliza tukiwa washindi. Yani lazima kushinda. Yani kumbe Mungu waga anaruhusu. Kajaribu kanakuja nga aone utaendelea kusimama na Mungu. Lakini wewe ukianza, jamani Mungu kaniona nini? Kumbe wewe jaribu likija, simama, pigana katika ulimwengu wa roho ukiwa unajua Mungu yu pamoja nawe. Kama Biblia inasema kwamba usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Hivi ulishamwona Mungu anakuja anasema usiogope, anakupa na mkono, ulishaona? Tunakumbana na usiogope kwenye Biblia. Wewe ndio uchukue hatua kutokuogopa, kutokuishi na mashaka. Ni kweli wachawi wapo, mapepo yapo, majini yapo. Sasa sijulikane sasa wewe ni wa Mungu, unamwamini Mungu au kila kitu wewe unaogopa? Hey. Mbona wanajeshi, mtu anaweza akachukuliwa huku uraiani akaingizwa jeshini. Mkianza kwenda mbele ni mbele, hakuna kurudi nyuma. Na ukisema kwamba maadui wanakushuti wenzio, sasa kwa Yesu ndio unakuwa wachawi uogope, mapepo uyaogope. Sasa huyo ambaye yuko mtaani atajifunza nini? Sana nataka aone kitu kwako, si ndivyo? Sasa mtu anakuletea ushuhuda nyumbani kwako. Kuna mgonjwa pale kwa jirani, sijui kapagawa na mapepo, sijui majini. Sasa na wewe anakuwa anategemea apate neno la faraja, amekuja kwa Mkristo aliyeokoka. Na wewe yani kwa kweli hujafa hujaumbika. Tumeonana naye tu jana, leo haongei. Badala ya kumwambia twende kanisani, yani kazi hiyo anaiweza Yesu. Twende kanisani, kazi hiyo anaiweza Yesu, hata kama kwamba uongei. Mimi nimefikisha watu hao ambao hawana, mmoja alikuwa na pointi 3, mmoja pointi hizo, damu ilirudi yenyewe tu. Haya, mchezo na Yesu wewe. Sha. Tena ni wa kanisani, mmoja Mkuria kama kingine sio kanikanyamwezi yenyewe wa maji, na mwingine yupo mama mmoja hivi wake anakaa nani, alihalisha kuanzia saa 4 saa 10 hoi. Yesu akarudisha. Ni namna gani wewe unaona watu wanafeli pale wanapoona? Ukiambiwa ukweli wewe unafikiri kwamba huyu naye huyu naye ulishaniona na kugongea hodi kwamba naomba unga. Amini, anza kukataa. Anza kukataa. Kataa. Yaani kama mimi hapa uanze kuninyonya damu ya wapi sasa? Uninyonye damu hapo iweje sasa? Hivi hivi.
Hivi hivi lenta hii lenta unaona ina nondo milimita ngapi? Unaweza ka nondo milimita 10. Hakuna kurudishana nyuma bana. Narudishwa nyuma kivipi? Sema kuanzia leo. Sema kuanzia leo. Sitakubali kurudishwa nyuma na mchawi awaye yote, na pepo la aina yoyote, jini la aina yoyote, mganga wa aina yoyote. Sema nitamkanyaga kwa neno la Mungu, maana nimepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui Ibilisi. Ona, kumkanyaga sio hivi. Unasema nazima uwezo wake, nazima nguvu ya. Kama wenye majini kuniangalia tu hivi shida. Unaingiaje humu? Hivi tu uso kwa uso shughuli. Wewe kama unataka suka mtafute mchawi unayemjua, umletee tu, alafu nikienda kule unasema nenda kwa yule. Umeona anavyosalagoka sasa, utaanza msamee. Tusamee, tunapigaga tu pwa. Sasa sikiliza. Polisi ikiniambia mimi kwamba wewe Ezekiel, akipatikana mtu wa kukugusa tuletee jina lake, si nitatembea mtaani najidai tena ni polisi tu, si niguse uone sasa, tena polisi tu sasa. Yesu je? Yaani mimi nipewe kibali cha kusema kwamba wewe tuletee jina, kalai liselebuke sasa linamfuata wewe. Sasa Yesu mbona tunachukuliaga kawaida? Watu ukisema uchawi eti wanashangaa. Kumbe bora kusema kwamba nalogeka. Kipindi kile likapatikana sikutakaga hata kuijua. Eti inaenda kumwambia mtu wa Mungu eti Ezekiel anajidai eti halogeki. Eti Kristo. I say. Kumbe sisi tukalilishane kwamba wachawi ni hatari. Sema silogeki. Sema silogeki. Nikiwa kwa Yesu silogeki. Mwingine anaweza paka akashikilia na ukuta kwamba silogeki, silogeki, asije akabinuka. Ona, Mungu anafurahishwa na mtu anayemwamini sana. Sisi ambao tumekuja kuibuka tukaanza kuombea na wanatujua, ndio tuna wapigaji wengi sana. Unajua sehemu wanayokujua lazima watake kumjua huyo Mungu wako ni wa kweli. Ukienda sehemu kama sasa hivi mimi ningekubariki kwenda Shinyanga, wale wa Shinyanga wangejua tu kwamba kuna bonge la mchungaji limekuja. Si hawanijui, hawana historia ya maisha yangu, si ndio? Sasa akiniona nimechomekea sasa atajua huyu alishapiga kitabu huyu. Kumbe nimeibuka tu kiaina aina. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyokuijia. Usitake ona, hata wewe tu Mkristo wa kawaida wakikuona unakaza mwendo kwenda kanisani, kwenda kanisani, wakukufuatilia hivi. Haya, si wanajua huyu hivi, ngoja leo tuendepo usiku. Sasa inatakiwa wakisogea tu ile ardhi ya nyumbani kwako, yaani kabla hawajakikanyaga kiwanja waje wanaongea, ila wakisha kanyaga tu kwenye pale kinapo kigingi walipoishia kupima watu wa ardhi, akikanyaga tu hivi, yaani apite kwa shida. Sio relax, una relax. Yaani ufike uanze kufanya unavyotaka wewe. Miguu iwake moto. Ona, hata wewe leo, kwa wewe uliye muamini Mungu leo, ukamwamini Mungu leo, Kuanzia leo wakifika kwenye kiwanja chako moto uwawakie. Hata kwenye chumba chako tu kile ulichopanga. Ni kweli mnaweza mkaa mko mlolongo, lakini kwenye mlango wako asiingie mtu mjinga mjinga, asiingie. Nakwambia hivi, akileta makalio yake, sinasikiaga wanaingiliaga makalio, akifanya tu hivi pasi ya umeme sha, akatibisha kidonda huko. Ni lazima uchukie. Kila silaha itakayoelekeza kwako, Mungu anasema haitafanikiwa. Wewe unakubalije silaha ziwe zinafanikiwa? Kwa nini? Si ajabu sana. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Si lazima uende kinyume, lazima uhoji. Ona, mwanamke akiolewa, hata kama kwamba alikuwa msimba, amezaa watoto wengi tuko au ana watoto wa baba tofauti tofauti, akishaolewa tu anajiheshimu ile mbaya. Uongo kweli? Sasa wewe unaolewa na Yesu alafu bado unakubali wakuguseguse. Na kugusaje sasa? Mimi nilishaolewa na Mungu, siguswi. Kama neno linakataa kuguswa, nasema usiniguse. Usiniguse. Unanigusaje sasa? Ukiwa mnyenyekevu ndio utaanza kudai, kukataa. Wengine unakuta anashindwa kukataa na kudai. Sasa naona kuna maalama yanayomdai. Alarm zinalia ti ti. Hii kona hii nimeacha. Nimeachepo nimeacha, wanasemaga nimeacha, nimeharibu. Nimeharibu, alafu nategemea neno lilifanyeje sasa? Utii, unyenyekevu, kukataa. Mimi sidhani kama Mungu anaweza akakubali kwamba mimi niliyeokoka niwe chanzo cha kupoteza na wengine huko wasije kuokoka. Kati ya watu wawili, anayesababisha watu waje kanisani na wewe unayesababisha watu wasije kanisani, nani ambaye ana thamani kwa Mungu? Si ni wewe unayewasababisha waje, waone kuokoka kuna faida, si ndio? Hey, fulani nina miaka sijamuona hospitali, si watajifunza kitu? Hey, wewe unakuwa mnyenyekevu, nabaki na kitu hiki kimoja, kitu kimoja.